Salimu kwa jina la Tabora United na wote tuseme haijaisha mpaka iishe. Mbona unacheka? Kipekee kabisa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa maandalizi yetu kuelekea katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam FC ambao tuna kisasi nacho cha muda mrefu. Mechi ya kwanza Agasti, wakati ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara msimu wa 2023-24 inakwenda kuanza, mechi yetu iliisha kikanuni, lakini pia wanisa kama vile waliokota embe kwenye mnanasi ama kwenye mchikichi, kulingana na mazingira ya mchezo wetu jinsi ulivyokuwa. Tabora United tukicheza pungufu, hali iliyopelekea mechi yetu haikuweza kumalizika na hivyo ikaisha kikanuni kama ambavyo kila mmoja aliona. Kwa hiyo Tabora United tunakwenda katika mchezo wa kesho tukiwa na kumbukumbu ya hiyo scenario kwamba tulipoteza mchezo ambao kimsingi ulikuwa ndani ya uwezo wetu, sema tu ndo bahati mbaya kilitokea ambacho kilikuwa kimejitokeza. Kwa hiyo kesho tuna deni kubwa kwa wanatabora, ukizingatia tumecheza mechi mbili nyumbani, mechi na Simba tukapoteza, tukaja tukacheza mechi dhidi ya Namungo ambayo tulitoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wanatabora wenzangu, mashabiki na Watanzania wote ambao tuko hapa Tabora wenye uwezo wa kufika katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi kushuhudia pira asali, pira utamu, pira maziwa, pira nyuki, pira manyigu. Zaka, karibu sana. Najua hapa ni kwenu, lakini tunakukaribisha kwa sababu umekuja kukutana na Tabora United, haujakuja kusalimia familia yako. Kwa hiyo tunakukaribisha. Tusingekukaribisha kama tungekuta airport ambapo umekuja kusalimia ndugu zako, lakini umekuja kukutana na Tabora United ambayo tunaamini kwamba mko vizuri na mmekuwa na wakati mzuri sana kwenye michezo yenu ambayo mmetoka kucheza mechi ngumu ambayo tulicheza sisi, tulipoteza na Simba kwa idadi kubwa ya magoli, mkaenda kupambana mkatoka sare, kadhalika na michezo mingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba mmekuja mkiwa mnajua kabisa kwamba Chamazi nini kilitokea na kwamba kama Tabora tayari wana kile kitu ambacho tayari kimesha kuwepo. Lakini pia kingine niseme kwamba kesho kushuhudia pira asali, pira utamu, pira nyuki, pira manyigu tunakwenda kushuhudia kwa kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko, shilingi 5,000 VIP na shilingi 10,000 kwa VVIP. Kwa hiyo niwaalike mashabiki na Watanzania wote, mechi kesho ni ya kwetu. Vijana wetu wako vizuri, wana hari na wana morali, na tunafahamu wana Tabora tuna kiu ya kupata matokeo kwenye michezo hii ya nyumbani ambayo tumebakiza michezo miwili kwa maana ya kesho na Azam, lakini pia na ule wa Singida Big Stars na mechi ya michuano ya kombe la Azam Sports dhidi ya Nyamongo ya kule Musoma. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba kocha mkuu Goran Kopunovic amefanya kila mnaloliweza kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Kwa hiyo tuje uwanjani tukivimba, tukiamini kabisa kwamba kesho nyuki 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 lazima tuwape asali kama dumu moja. Azam wana product ya ukwaju, wana product ya maziwa, wana mkate, lakini hawajawahi kuwa na product ya asali ambayo inatengenezwa na asali. Kwa hiyo tunaamini kesho tukiwapa dumu la asali wataenda kuitumia kwa ajili ya kutengeneza ice cream ya asali ili watu wote tuweze kufurahia bidhaa yao. Asanteni na karibuni kwa maswali kabla sijamkaribisha Zaka. Leo ni mgeni.
Shukrani zangu kwa mkutano huu. Sio kawaida mimi kufanya mikutano kama hii. Nadhani mara mwisho nilifanya na huyu huyu. Huwa analazimisha sana kufanya hivyo. Na unajua tena mwanamke akikulazimisha kitu kibishabisha sana na kwa sio gentleman. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, lakini nimefurahi sana kurudi Tabora. Nimeondoka siku nyingi sana mimi hapa nyumbani, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa. Huu uwanja wa Hassan Mwinyi mimi ndo nimezindua, kuzindua kwa maana matukio ya kwanza yanafanyika hapa. Sidhani kama wengine mlikuwa mmezaliwa au hata mlikuwepo Tabora. Tukio la kwanza lilikuwa ujio wa Papa. Alikuja Papa John Paul 1990, alafu baadaye akaja Rais Mwinyi kuja kuzindua uwanja kwa matumizi yake. Tumepandisha timu yetu ya Mirambo, sijui kama mnaijua, na ilikuwa timu hapa nyumbani ilikuwa tishio. Siku hizi Tabora United ipo inacheza nyumbani, watu wanashabikia timu ya wageni, lakini sisi timu yetu hapa ilikuwa inaungwa mkono kweli kweli, na hata waliokuwa wakija hapa wanajua hizo timu zote zilikuwa zinakuja, hizo zilikuwa zinajua hapa.
Mchonganisho.
Zilikuwa zikiambulia hapa sare na tulikuwa tunazipiga mpaka huko kwao. Nikiwa ball boy, nasema hivyo nikiwa ball boy uwanja ule, nimetokea uwanja wa Vita ball boy hadi tunahamia uwanja wa Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nafahamu sana na napata machungu sana kwa ninachokiona kinaendelea Tabora. Ningewaomba baada ya mechi hii shangilieni sana timu yenu, lakini kwenye mechi hii tuwe na Azam kama kawaida. Ila tukitoka hapa sasa turudi kwenye timu yetu ya Tabora, tushangilie sana na tutakie kila laheri. Mchezo wa kesho natarajia utakuwa mchezo mzuri sana kwa sababu Tabora nimeifuatilia sana. Unajua wakati mwingine matokeo yanaweza kawa yanakataa kuja, lakini sio mpira kuchezwa. Mpira anacheza mpira mzuri sana, ina wachezaji wana vipaji vikubwa mno, wana profile kubwa hawa wachezaji walioko Tabora. Ni kwa sababu tu wako Tabora United, timu ambayo ni ngeni na inakosa hata uungwaji mkono mkubwa kutoka nyumbani. Lakini wachezaji wana profile kubwa, mngewajua walikotoka, hasa wa kimataifa, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri sana. Lakini mwisho wa siku sisi tunataka kushinda. Wanasema mpira ni mchezo rahisi, wanaume 22 wanapambana uwanjani, lakini mwisho wa siku Azam FC inashinda. Kwa hiyo sisi tutataka kuingia kwa kushinda katika mchezo wa kesho ili tuweze kutengeneza pressure pale juu, kwa sababu tunaamini kabisa ligi bado haijapotea, chochote kinaweza kikapatikana. Hizi timu zinazokutana ni timu za tatu kutoka kwenye kona, kwenye ncha mbili za ligi. Sisi tuko watatu kutokea juu, nadhani Tabora watatu kutokea chini, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni game ya timu za nafasi ya tatu katika ncha tofauti, na niwakaribishe wana Tabora uwanjani waje kushangilia timu zao zote mbili. Timu yangu mimi pia ni timu yao kwa sababu mimi ni mwenzao. Kwa hiyo tushangilie timu zote mbili, mwisho wa siku tufurahi, na tukitoka hapo tuendelee na majukumu yetu mengine. Asanteni sana.